Haleluya, Bwana Yesu asifiwe tena, mtu wa Mungu. Basi ni wakati mwingine ambao imempendeza Bwana kuwepo mbele yako mahali hapa siku hii ya leo. Leo mtu wa Mungu ninakujia kwa mada ya kwamba watu wa Mungu ndo waliotakiwa kuwa na mwongozo wa taifa lielekee wapi. Yaani watumishi wa Mungu walitakiwa kuwa na mwongozo, kuwa na dira ya nchi kwamba taifa letu lielekee wapi. Na dira ya taifa haikutakiwa kuwa kwa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanatupeleka kwa namna ambayo wanaona vema wenyewe. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba mwongozo kabisa kabisa ulitakiwa uwe kwenye mikono ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu walitakiwa wawe wakisema kwamba taifa linatakiwa lielekee kulia, basi aliye madarakani kama ni mwanasiasa wa kawaida au kama madarakani yupo naye ni mtumishi wa Mungu, basi alitakiwa ajue tu kabisa kwamba watu wa Mungu wamesema tuelekee kulia, basi kiongozi aliye madarakani alitakiwa aelekeze njia kulia. Watu wa Mungu wakisema tunatakiwa kukunja huku, basi mtu aliye madarakani alitakiwa kuelekea kule walikoongea watu wa Mungu. Nitakupa sababu ambazo zinafanya zilitakiwa kwamba mambo yawe hivyo. Moja kwa moja, kwanza nitaenda kukusomea katika kitabu cha Yeremia 32 ule mstari nitaanzia wa kwanza. Biblia inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Basi mstari wa pili, basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Mstari wa tatu anasema kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema nini, akisema nini unatabiri na kusema, Bwana asema hivi, angalia, nitautia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, na naye atautawala. Mtu wa Mungu, nadhani nimekusomea hapa, utaelewa. Pia unaweza ukatafuta ukasoma kwa muda wako pia kwa mapana zaidi. Sasa nataka nikueleze kidogo kakisa haka, yaani kwamba hapa tunaona nabii Yeremia amefungwa katika uwanda ambao uko nje, uko kwenye eneo la mfalme au nje ya nyumba ya mfalme. Sasa amefungwa Yeremia kwa sababu ya kutabiri jambo moja kwamba anaona kabisa kwamba mji ule unaenda kutekwa, unaenda kukamatwa, unaenda kuwa chini ya mikono ya mfalme wa Babeli. Sasa mfalme huyu wa Babeli, ukianza kuzingatia majeshi yake yalikuwa yameshauzunguka huu mji, na mtu wa Mungu anatabiri kwamba mji huu unaenda kutiwa chini ya mfalme wa Babeli. Alafu tena huku mbele aliendelea zaidi na kuonya kwamba hata wewe mfalme unayetawala hapa katika mji wa Yuda, na wewe utatiwa kwenye mikono ya huyo mtu mfalme wa Babeli. Anasema macho yako yatamuona na pia utaongea naye uso kwa uso. Sasa alichokuwa kimemfunga ni kwamba kwa nini unatabiri mambo haya ya kwamba yatanipata mimi au yatatukuta? Sasa huyu mtu Alikuwa ni mtu wa Mungu ambaye alikuwa anatoa maelekezo, anatoa mwongozo. Na sehemu nyingi ukianza kuangalia na kusoma habari za Yeremia utaona Yeremia ni mahali pengi alipokuwa akizungumza na kutoa mwongozo wa taifa kwamba taifa lilitakiwa lielekee hivi kwa maelekezo ya Mungu, kwamba taifa lilitakiwa lielekee hivi. Watu wa Mungu kwa sababu ya kudharau au wafalme kwa sababu ya kuwadharau watu wa Mungu na kuwaona watu wa Mungu ni kitu fulani kama cha mchezo mchezo tu, kama ambavyo viongozi wetu Tanzania wametuchukulia au kuwachukulia watumishi wa Mungu. Achana na watumishi wa Mungu wafuata bendera ambao wao ni ndio kila kitu, achana nao. Tunasemea au ninasemea watumishi wa Mungu kabisa, wenye nia ya dhati, wenye moyo ule wa ubinadamu, wenye moyo wa Mungu kabisa, wenye kusudi la Mungu kabisa. Hao ndio waliokuwa wanatakiwa kusikilizwa na wanasiasa, kusikilizwa na wanaoitwa viongozi, kusikilizwa na wanaoitwa wenye kuliongoza taifa au wenye kuwepo madarakani. Walitakiwa kusikiliza watu wa Mungu, watu wa Mungu wenye nia ya dhati kabisa. Naweza nikamtolea mfano mmoja, babangu Mbarikiwa Mwakipesile alitakiwa kusikilizwa na taifa, alitakiwa kusikilizwa na viongozi wa taifa walioko ngazi za juu, walitakiwa kumsikiliza maoni yake na mtazamo wake, kwa sababu ya ile nia ya dhati na lile kusudi la kweli la Mungu kabisa juu ya taifa hili. Sasa watu wa Mungu walitakiwa kuwa ndio wenye kubeba dira ya taifa, tuelekee wapi? Watu wa Mungu ndio walitakiwa kuwa ni wenye tamko juu ya taifa kwamba sasa tulitakiwa kufanya nini. Sio hii ambayo wanasiasa ndo wanatamko kwa watumishi wa Mungu. Wanasiasa ndo wanaamua kwamba saizi watumishi wa Mungu muweje, saizi watumishi wa Mungu muelekee uelekeo gani? Uelekeo watakaoelekeza wanasiasa kwamba watumishi wa Mungu wote tunatakiwa kuelekea uelekeo huu, kwamba tuelekee uelekeo. Hapana, haikutakiwa hivyo. Neno la Mungu halikuwa hivyo, au niseme tangu hapo mwanzo mambo hayakuwa hivyo. Mambo yalivyokuwa ilikuwa ni kwamba mtumishi wa Mungu anakuja, wanasiasa wanakuja kuuliza kwa watumishi wa Mungu, sasa tunatakiwa kuelekea uelekeo gani? Tulitakiwa kufanyaje? Tulitakiwa kuishije? Watu wa Mungu walitakiwa kuwa wanatoa maelekezo kwamba mnatakiwa kufanya hivi au tunatakiwa kufanya hivi, kwamba mtu wa Mungu anaposema taifa litaingia kwenye madhara, taifa litaingia kwenye madhara, watumishi wa Mungu hawa ambao wako kwenye serikali, ambao nao ni viongozi, ambao ni watawala, tumewapa mamlaka, hawa watu walitakiwa kuwasikiliza watumishi wa Mungu kwamba ili taifa letu tulinusuru lisije likaingia kwenye madhara, tuwasikilize hawa, tufanyeje? Watumishi wa Mungu watoe maelekezo kwamba hapa tunatakiwa tufanye moja, mbili, tatu, sio kwa namna hii ambayo walioko madarakani wao wanajiona ni miungu, wao wanajiona ni wafalme, wao wanajiona ni watawala ambao wamemaliza kila kitu, kwamba wao ni miungu wadogo ambao, au yani tena sio wadogo, hawajichukulii kama miungu wadogo, wanajichukulia kama miungu walioumba mbingu na nchi wao, na ndio maana wanafanya wanachotaka, wanaongea wanayotaka, wanaumiza watu wanavyotaka. Wananchi wanapopiga kelele au watu wanavyopiga kelele, basi wanatokeza makucha yote kwamba wewe unayepiga kelele, wewe unayesema tunaumia, wewe unayejitokeza kupiga kelele kwamba mambo hayaendi sawa, tutakukabili ipasavyo. Watu wa Mungu tunasema hapana, mambo hayakutakiwa kwenda hivyo, bali mambo yalitakiwa kwenda kwa mwongozo wa neno la Mungu, kwa mwongozo wa neno la Mungu. Hapa hata kama ni mtumishi wa Mungu ambaye anaamini katika Uislamu, lakini yupo katika haki ya kweli na ubinadamu kabisa, na ile haki ya Mungu yani Mungu furu kabisa. Yani alitakiwa kusikilizwa kwa namna hiyo, alitakiwa kusikilizwa kwa namna kikubwa tu anachohamasisha, anachoongelea ni utu, ni ubinadamu, ni haki. Mtu wa Mungu huyo alitakiwa kusikilizwa, lakini sio kwa namna hii ambayo taifa linaenda.
Na bado tunazidi kuongea na tutazidi kuongea kwamba isipokuwa, yani kama taifa hili halitakuwa kwenye mikono ya watumishi wa Mungu, basi viongozi walioko madarakani, viongozi wanaoliongoza taifa hili wakae wakijua kabisa ya kwamba kuna wakati na muda si mrefu taifa litaenda kutumbukia mahali ambapo patakuwa na majuto makubwa, patakuwa na majuto makubwa, patakuwa na tabu kubwa juu ya taifa hili. Tena si kwa wananchi peke yao, mpaka kwa wale walio juu wanaoliongoza taifa hili watakuja kuingia kwenye kilio cha ajabu sana ambacho hawatakuja yani hawadhani kama ingekuja kuwa hivyo. Sisi kama watu wa Mungu tunalipenda taifa letu na tutaanza kwa kulikomboa taifa letu kwa kuzungumza madhara ambayo yanaweza kalipata taifa letu, kwamba kama hatutafuata mwongozo wa neno la Mungu, hatutafuata Biblia hii, hatutafuata neno la Mungu, basi tukae tukijua kama amani tunayosema amani kiujumla kwenye taifa letu hakuna amani, hakuna amani. Tunaishi kwa uvumilivu mkubwa sana, tunaishi kwa uvumilivu mkubwa sana. Hakuna amani katika taifa hili, tunaishi kwa uvumilivu mkubwa sana. Basi wajue ya kwamba kuna wakati hasira ya Mungu itawaka juu ya watawala, juu ya watumishi ambao hawana kusudi jema juu ya taifa hili. Wao wapo kwa ajili ya mikate, wapo kwa ajili ya posho, wapo kwa ajili ya sadaka na mafungu ya kumi. Onyo juu yenu, hasira ya Mungu i karibu. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako, mtu wa Mungu. Amen.